Yes, bana, niko live hivi sasa na tunaendelea kuzungumza kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Jumatatu ya kazi, Jumatatu ya shughuli. Karibu tuzungumze michezo. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba, naitwa Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media ili uendelee kupata taarifa zetu kwa kina, kujua kile ambacho kimsingi kinaendelea kujiri hasa katika taarifa hizi za kimichezo, burudani, taarifa za kijamii, kisiasa na mengi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sisi tutakusogezea ili upate picha ya kujua kile ambacho kinaendelea. Tunafahamu kwamba msimu wa ligi kuu ya kandanda ya NBC 2022 2023 tayari ulikwisha kumalizika. Young Africans ndo mabingwa wa msimu ambao kimsingi umemalizika, lakini hoja ni namna gani ambavyo tunakwenda kwenye msimu mpya ambao unakuja hapa. Nazungumzia msimu mwaka 2023 2024. Kuna mapendekezo pia ya nini kifanyike kwenye kanuni na mimi nakusogezea kile ambacho kimezungumzwa pia na wadau mbalimbali wa soka, lakini pia rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ambaye naye pia ametoa maoni yake kuhusiana na kanuni, lakini akigusia hasa katika eneo la idadi ya wachezaji wa kimataifa, idadi ya wachezaji wa kimataifa kwenye ligi yetu, akisema ya kwamba wachezaji wengi wa kimataifa ndio ambao wanatakata wachezaji kutoka nje, lakini wale wa Kitanzania viwango vyao ni kama viko pale pale hivi, havijasogea, havijakuwa kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hilo la kanuni, na maoni yako pia itakuwa ni muhimu sana hapo chini. Ukiweka komenti yako itakuwa ni jambo jema sana. Lakini pia kumbuka kulike, kushare na ndugu jamaa na marafiki, subscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification ili upate taarifa ya nini ambacho tunakifanya, si ndivyo? Unapata taarifa ya kile ambacho kinaendelea muda wowote ule ambao utakuwa upo kwenye mitandao ya kijamii, basi utakumbushwa kwamba sisi tuko na tunaendelea kukupa zile taarifa ambazo unastahili kuweza kuzipata. Sasa taarifa kumhusu rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, yeye ametoa maoni yake kuhusiana hasa na kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na ligi yetu ya hapa nyumbani Tanzania. Akatoa maoni pia rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, yeye akiomba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana pia na shirikisho la mpira wa miguu nchini, hapa nazungumzia TFF, baba wa soka la Tanzania, amewaomba kutathmini idadi ya uwepo wa wachezaji wengi wa kigeni kwenye timu moja kama ina athari yoyote, kwani kwa upande wake ameona idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni umeathiri kwa kiasi kikubwa ama umeathiri kuchangia pia kushusha kiwango ama viwango vya nyota wa Kitanzania kuonekana kutokung'aa, kutokuwa katika kiwango kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitaraji. Amewataja wachezaji ambao wanatakata kwenye vilabu hivi vya Simba na Yanga, akisema mfano mzuri pale kwa wananchi, klabu ya Young Africans, wachezaji ambao wanatajwa sana ni kina Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji hatari kweli kweli wa Young Africans anatajwa sana, ndio wachezaji maarufu. Akamtaja pia Yannick Litombo Bangala, naye pia ni mchezaji maarufu ambaye kimsingi kitajwa Yanga pia jina lake linakuwa likitajwa, si ndivyo? Lakini pia akimtaja golikipa nambari 1, nambari 1 klabu ya Young Africans, namzungumzia Djigui Diarra, akisema kwamba pia ni wachezaji ambao wamechukua umaarufu mkubwa sana, tofauti na wachezaji wa kizawa. Wako pale wa kizawa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, wako pale kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Kazi ama Dickson Job, wako pale kina Zawadi Mauya, wako pale kina Clement Mzize, lakini hawana majina makubwa hivi kwenye klabu hiyo kama ilivyo wachezaji kutoka nje ya Tanzania, akiwataja hapo baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na umaarufu. Lakini pia rais huyo mstaafu wa awamu ya 4 pia aliitaja klabu ya Simba akisema ukienda pale Simba utasikia wachezaji wanaotajwa sana ni kina Jean Baleke, si ndivyo? Jina linatajwa sana la Jean Baleke pale Simba. Lakini pia utasikia jina la mtu kama Chota Chama linatajwa sana kwenye klabu ya Simba, tofauti na majina ya wachezaji wa kizawa ambao wanaonekana kutokung'ara mbele ya hawa kina Mzamiru Yassin, kina Kibu Dennis, Drogba, yes, ndivyo hawa ni wazawa, si ndivyo? Nazungumzia kina Shomari Kapombe, Show Me The Way na wengine. Kwa hiyo anaamini kwamba idadi ya wachezaji takriban 12 inafanya wachezaji wengi wasing'ae wa Kitanzania, akisema kwamba aliwahi pia kuiomba shirikisho la soka Tanzania wakati akiwa mgeni rasmi kwenye sherehe za siku ya mwananchi, shirikisho lijaribu kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni kutoka wachezaji 8 ilikuwa kipindi kile kupungua zaidi, lakini cha kushangaza ni kwamba yeye mara baada ya kuzungumza TFF wenyewe ndo walipandisha kutoka wachezaji 8 wakawa wachezaji 12 wa kigeni. Hoja inakuja kwamba wachezaji hawa wa kigeni wana chachu gani hasa kwenye ligi yetu hapa nyumbani Tanzania? Ni kweli pengine wana add kitu kwenye ligi hapa nyumbani Tanzania ama kuna kitu kinapungua kwenye ligi hapa nyumbani Tanzania? Tathmini ya kina hususan inahitajika hapa ili kuweza kupima. Wakati huo pia maboresho ya kanuni yakiendelea kufanyiwa kazi kabla msimu unaokuja kuanza. Kwa hiyo watu wameendelea kutoa komenti yao, na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akisema kwamba kimsingi yeye anasema ya kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni inawanyima wachezaji wetu wa Kitanzania nafasi ya kung'ara. Wewe maoni yako ni yapi? Pia ni muhimu kushare na sisi, kuandika comment hapo chini ili kila kitu kiende vizuri na twende sambamba. Lakini moja kati ya makocha bora wazawa wa Kitanzania, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa Master. Huyu ni kocha mzawa ambaye amekuwa na wakati bora sana mara kadhaa akifundisha klabu ya Young Africans, lakini pia aliwahi kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania, amewahi kuvifundisha vilabu vingi sana na alikuwa pia kocha wa zamani wa Ruvu Shooting, si ndivyo? Alifundisha pia Ruvu Shooting. Yeye anasema kwamba kuelekea kwenye mabadiliko ya kanuni, yeye angeshauri waruhusiwe wachezaji watano tu wa kigeni, yaani wachezaji watano kutoka wachezaji 12. Charles Boniface Mkwasa anasema kwamba angeshauri waruhusiwe wachezaji watano tu wa kigeni kwenye mechi moja ili kuwalinda wachezaji wetu wazawa kupata muda wa kucheza ili timu yetu ya taifa ifanye vizuri. Kwa naye pia naamini kwamba inapaswa pengine kuwepo kwa wachezaji wa kigeni, lakini wacheze watano tu kwenye mechi moja ili wazawa pia wapate nafasi. Lakini ukisema wacheze 12, tafsiri yake kwamba inawezekana ikafika wakati wakacheza wote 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 wa kigeni kwenye mechi moja. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Lakini comment yako ni ya muhimu sana. Unaona idadi gani ya wachezaji inatosha wa kigeni kwenye ligi yetu hapa nyumbani Tanzania, hususan msimu unaokuja? Comment ni ya muhimu sana. Asante, enjoy, uwe na Jumatatu njema, Jumatatu ya kazi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.